Today is day 17 of my 6 a.m. morning walk challenge. Yeah, tunasonga. It has been a wonderful journey so far. The consistency is there, the discipline is there. I can't complain. So today along my way, I decided to ask random people what's their morning motivation. Nini inawafanyanga waamke asubuhi kujituma mapema? Let's hear what they had to say about this.
Naamkanga mapema, naenda soko saa 9 usiku. Naenda kununua hizi vitu unaona, narudi 6. Kufika 6 nakunywa chai, nafunga mboga, naanza kuwekelea githeri. Hiyo yote nafanya ndio nijisaidie maisha yangu na ya watoto hawa wangu. Niko na watoto tatu na wote ni wakubwa. Sasa mwenye anainama kidogo namshikilia namuamsha hivyo.
Mimi nakuanga jua kali kuhustle, nafanya mjei. Niko hapa kwa kampuni ya KC hapa hivi. Nina hustle hustle hapo hivi tuone maisha inakuwa aje. Hii maisha ya Ruto hii. Inafaa mtu ajitume hivyo. Usipojituma itakulemea.
To make mom proud. Unajua kutafuta at least home watu wakuwe fiti. Madhe sana sana ndio hufanya nichangamke bado kuoa unajua.
Every morning is my goals and my son, I want him to have the best life. Yeah.
One thing, niko na familia, ndio kitu cha kwanza, lazima wakule, lazima wakunywe, wana mtoto pale, kuna majukumu, kuna nyumba, uko na wazazi bado wanataka kitu kidogo, so hauna otherwise, lazima ujitume. Penda usipende, lazima uamuke. And above all, najua anahitaji maisha bora kesho yake.
Sawa.
Sitaki kuishi maisha.
Mapema saizi ni kujituma ili niweze kufaulu kimaisha.
I normally do a jog or a walk every single morning, or rather, most of the mornings. I won't say every single morning, but what motivates me every single day is to get up and just go for it, because you're not going to see results until you send yourself. So it applies to your body. If you can't be disciplined with your body, you can't be disciplined with anything else. Your body is number one, your health is number one, and the rest will follow. If you can build discipline on that, the rest will follow. So in the morning, it's the best way to push myself because I don't want to get out of bed. It's okay, no, I don't want to get out. It's really hard to get out of bed. So once I'm out, it's a Kickstarter to the day.
Nimechoka sana, nasikia tu kulala, kudoze. Jana nimelala late but nilikuwa nang'ang'ana na mahesabu jioni. Penye nilikuwa nasikia tu nimechoka, sasa bado niko na usingizi. We, this life is not easy. Ni kutafuta tu manzi. Hii maisha si rahisi, ni gumu sana. Tunatafuta pesa ndio tuendelee na life. Usipotafuta pesa utaumia bure. Saa hii hakuna kutegemea mtu, ni kujitegemea wewe mwenyewe.
Ni pesa, unajua tu kama siku zote tu lazima tuamke tutafute pesa. Lazima hapo hapo pesa mi ndio inaniamshanga tu kwanza, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mathe yangu hukuwa hardworking sana. Sasa na mimi ningetaka pia mimi nikuwe hardworking design yake juu ni single parent bado. Eh. Sasa mimi nikirauka kitu ya pili kunirausha asubuhi ni hardworking ya mathe hadi mimi sitakai kulegeza hiyo mkono yake, unaona. Na kitu ya tatu, mi ni mwanabiashara, mi ni entrepreneur. Mi ni entrepreneur. So unaona hizo biashara zangu nikilala zitaanguka hadi na mimi mwenyewe sitapata kitu. So lazima nirauke, unaona.
I enjoy working out every day. I wake up around 6. I run 10 kilometers daily. I enjoy moving my body. For every day you need to move your body. It's always 1% better every day. So I love working out. I love running. I love hiking. I love outdoor activities. Yeah, that's what keeps me moving. It motivates me. It makes me see life at a better angle. It makes me enjoy life better. This is like the me time I have every day for me, because after this, I am going to work. So this is my me time, my self-care, my therapy, and I love it. Every day I enjoy 5 times a week. Yeah, that's good for me.
Nimeamka kutoka kwangu, nimeenda kutafuta kazi. Kenye natafutia hiyo kazi, watoto wangu wakule, mimi mwenyewe nikule, pesa ingine nifanyie mahitaji ingine. Hivyo.
So my morning motivation for walking is just therapy. Yeah, to clear my mind first thing in the morning before I start my day.
Ni kazi tu, kutafuta pesa tu, Tuone kama familia yetu ikuwe vizuri.
Mimi jina yangu ni Nkengurukimana Jean Bosco.
Victoria Irungu.
Mimi naitwa Simon
Frederick Wambogo, mkazi wa Ruiru.
James Ocharo.
Ni Victor Gechi.
My name is John. Naitwa Eric.
My name is Leanne.
Naitwa Mary Ng'ang'a.
Grace.
Mimi naitwa Shikuko Peter.
Hadi watu ufanye hivyo.
Eh?
Unaona?